Ya katiba BBI umekumbwa na yumbayumba baada ya madai kuibuka kwamba mabunge ya kaunti huenda yalijadili mswada tofauti. Hata hivyo, wataalamu wa sheria wanasema tofauti zilizoibuka katika mswada huo zinaweza rekebishwa na mswada huo kujadiliwa bungeni. Musa Sala anatufungulia jamvi la upeo wa TV47.
Tomorrow at 9:30 a.m.
Madai kuwa zaidi ya kaunti 34 zilipitisha mswada wa ripoti ya BBI iliyojaa makosa ya sarufi si haba yametishia kulemaza mchakato mzima wa kuboresha katiba. Kulingana na kamati ya pamoja ya sheria bungeni, mabunge ya seneti na ya kitaifa yalipokea nakala mbili tofauti za mswada wa BBI. Ufichuzi huo ukizua maswali chungu nzima. Kulingana na ripoti ya wataalamu wa katiba wanaodaiwa kuchunguza ripoti hiyo, mswada uliowasilishwa katika bunge la seneti na wawakilishi wadi ulinukuu kifungu cha pili cha ibara ya 97 b, ule uliowasilishwa katika bunge la kitaifa ukinukuu kifungu cha tatu ibara ya 97 b. Wataalam hao wakiongozwa na Profesa Patricia Mbote wakisema mswada huo ulitakiwa kunukuu kifungu cha pili kwani ibara hiyo haina kifungu cha tatu.
Only one document was sent to EABC, IEBC, and IEBC was the one responsible for sending the document out. And the document that we know was voted on is the one that was sent by IEBC. If there were other people who downloaded it from the online and the rest, then I mean, you may have done a draft much earlier.
Hata hivyo, wanasheria wameunga mkono madai ya kamati ya pamoja ya sheria bungeni kuwa makosa hayo hayawezi kuzuia mchakato wa BBI kuendelea. Wakili Paul Mwangi amedai kuwa makosa hayo yanaweza kurekebishwa na mwanasheria mkuu.
These sorts of things can happen. They shouldn't, but they can happen. And when they do, unless the intentions of the law are not clear, unless there is a confusion as to the intent of the law, those typographical errors should be corrected by the Attorney General before the bill, once the bill is passed, because it needs to be, by the time it goes to the president for assent or thereafter, it needs to be corrected because issues are typographical.
Kwingine.